Kuhusiana na serikali kupokea msaada wa shule, ambayo habari hiyo inasema serikali ya wilayani Tarime mkoani Mara imepokea miradi mikubwa minane ya shule za msingi na sekondari yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania kutoka kwa kampuni ya uchimbaji wa dhahabu ya Acacia Gold Mine North Mara iliyopo Nyamongo wilayani humo, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza sera ya kuinua kiwango cha elimu kwa maeneo yanayozunguka migodi.
Akizungumza wakati wa kupokea shule hizo, mkuu wa wilaya Tarime Bwana Glorious Luoga amesema kitendo kilichofanywa na mgodi huo ni cha kupongezwa, kwani ni wazi kuwa kitasaidia kasi ya ukuaji wa sekta ya elimu wilayani humo.
Tumepokea shule za sekondari tatu zilizojengwa vizuri kisasa kabisa, shule za msingi tano, maabara 71, nyumba za walimu 31, ofisi za walimu 20, majengo ya utawala matatu, kumbi mmoja pamoja na matenki ya maji sita, na vyote vina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 6.
Kisha mkuu huyo wa wilaya akatoa wito kwa wananchi walionufaika na miradi hiyo.
Hii miradi ni mikubwa sana, walimu na wanafunzi na wanajamii waitunze miradi hii, na inapotokea kwamba inahitaji marekebisho wafanye kwa haraka sana.
Pia niombe walimu katika shule hizi wajitume kufanya kazi, kwa sababu sasa wana mazingira mazuri ya kufundishia, wana nyumba nzuri za kuishi. Kwa hiyo wafanye kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba ufaulu katika shule hizi unapanda.
Naye afisa mahusiano wa mgodi huo amesema kwamba ujenzi wa miradi hiyo inatokana na sera inayowataka kuzisaidia jamii zinazozunguka mgodi ili ziweze kunufaika kupitia shughuli za uchimbaji wa madini.
Miradi hii tumetekeleza kwa kusukuma na sera hii ya kwetu. Tungependa kuona kwamba wananchi wanaoishi karibu na mgodi, watoto wao wanapata elimu iliyo bora, na sio hiyo tu, na kwamba wanaenda mbali zaidi kwenda katika vyuo vikuu na hatimaye kurudi kuisaidia jamii. Jamii au wadau mbalimbali watafanya kila linalowezekana kutunza miundombinu hii ili iweze kutumika kwa kizazi cha leo na kizazi kijacho.
Wanufaika wa miradi hiyo hawakuwa nyuma kutoa shukrani zao kwa mgodi huo.
Madarasa ambayo wametujengea hawakuyaacha wazi hivyo, wameweza kutuwekea meza safi na nzuri pamoja na viti, wametuletea uniform, mabegi, madaftari, kalamu.
Ahmad Nandonde, Channel 10 Tarime.